Hizi ni ripoti kutoka Kisarawe na hii ni Makini TV. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti amewataka viongozi wa vyama vya siasa wahakikishe wanafanya siasa za urafiki na upendo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anavyoelekeza.
Twende tupige kampeni ya hoja za msingi, na naomba mfanye siasa mkiwa huru sana.
Amin. Amin.
Chama chochote kihitaji ulinzi masaa 24 upo.
Amina.
Mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Na usalama.
Muwe huru na muda wowote karibuni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza kwamba tufanye siasa za urafiki za upendo. Nami naomba niwahakikishie, mimi kwa kushirikiana na halmashauri, kamati ya ulinzi na usalama, mko salama, mko salama kabisa, mtu yote asiwatishe. Twende tufanye siasa. Na niwashukuru sana kwa maoni yale yote mlionielekeza na kunishauri na kuyasema, nimeyachukua, nitayatekeleza kama tulivyokubaliana. Nami niwaombe muda wowote nipigieni simu masaa 24. Tuepuke matusi, tuepuke kukashifiana, tuwaheshimu viongozi wetu, tuwe tuna upendo. Kuna maisha baada ya siasa, kuna maisha baada ya kampeni, kuna maisha baada ya uchaguzi. Sisi napenda siku moja mnanialika ofisini kwenu, nakuja na kwa kahawa, na nyinyi mnanialika Kafu, Chadema, CCK, DP, nakuja. Mimi ni kijana wenu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Ameyasema hayo Oktoba 24 mwaka 2024 wilayani hapo, huku akiwahakikishia usalama pamoja na kuwashukuru kwa maoni yao na kuahidi kuyatekeleza. Alikadhalika, viongozi hao wamemshukuru mkuu wa wilaya kwa kuwaunganisha kwa ajili ya kuleta maendeleo wilayani hapo.
Kwa jina naitwa Juma Omar Dihomba, ni mwenyekiti wa chama cha wananchi Kafu, pia ni mwenyekiti wa vyama rafiki katika wilaya ya Kisarawe. Nimshukuru Mheshimiwa DC kwa kufungua ukurasa mpya. Leo tumeunganika vyama rafiki katika wilaya ya Kisarawe kwenda kuiangalia Kisarawe mpya ambayo tutashirikiana kuiletea maendeleo. Kama vyama rafiki tuna jukumu la kuona Kisarawe tunaifanyia nini na sio Kisarawe inatufanyia nini. Kwa kushirikiana na Mheshimiwa DC tunaamini tunakoelekea ni salama.
Kwa jina naitwa Mwanahawa Hussein Guni, ni katibu wa DP wilaya ya Kisarawe na pia ni katibu wa vyama vya siasa katika wilaya yetu ya Kisarawe. Mimi kwanza napenda kutoa shukrani ya dhati kutoka moyoni kwa siku hii ya leo ambayo tumekusanyika vyama sita kuangalia jinsi gani tutaenda katika mchakato wa wilaya yetu ili ipate maendeleo, na pia katika kuliendea swala zima la uchaguzi tunaangalia tufanye vipi. Tumekuja kwa DC wetu, lakini sasa tunaamini kwamba kwa kijiti hiki tutakachomkabidhi DC wetu Kisarawe itaenda kubadilika.
Kwa majina naitwa Rocky Patrick, ni katibu wa Chadema wilaya ya Kisarawe. Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa pumzi na uzima na hata kutukutanisha sisi sote hapa kama wana viongozi wa vyama vya siasa, na tunasema sisi ni vyama rafiki katika wilaya ya Kisarawe. Tusigombane, tufanye kazi kwa umoja, tushirikiane ili kuhakikisha kwamba yale ambayo tumekubaliana na Mheshimiwa DC basi tunakwenda kuyatimiza na yanakwenda kufanikiwa.
Ili kuendelea kupata taarifa zetu, subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Jina langu ni Dickson George.